Naitwa Mhandisi Godfrey Kasekenya Msongwe, ni mkazi wa kitongoji cha Mkuyu katika kijiji cha Kalembo, kata ya Kalembo, tarafa ya Bundali na wilaya ya Ileje. Lakini pia pamoja na kuwa ni mkazi wa kitongoji cha Mkuyu, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Ileje na naibu waziri wa ujenzi. Kwa hiyo leo tarehe 14 nimefanikiwa kujiandikisha kwenye daftari la watu ambao watapiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2024, wakati wa kuchagua viongozi wa serikali za mitaa ambao ni viongozi wa vitongoji na viongozi wa vijiji kwa maana ya serikali za mitaa. Nilikuwa na maswali mawili matatu kwa mwandikishaji, kutaka tu kupata uelewa. Unajua wilaya yetu ya Ileje ni wilaya ambayo ni ya pembezoni, lakini pia ni ya mpakani. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuangalia wanafanyaje kuweza kumtambua ili mtu ambaye anaweza kajiandikisha asiwe ni mtu ambaye pengine si mkazi, lakini maelezo yaliyotoa kwa kweli nimeridhika nayo. Na bahati nzuri sana ni kwamba sisi watu wa Ileje kimsingi mtu hata angeingia mgeni mmoja tutajua huyu si sehemu ya kaya hizi, si sehemu ya makazi haya, tunatambuana kwa namna yoyote. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jema. Lakini baada ya kufanya hivyo, mimi nikiwa kama mbunge wa wilaya ya Ileje, labda nitakuwa na mambo machache yafuatayo. Moja, ni kuwahimiza na kuomba wananchi wote wa Ileje ambao wana sifa za kupiga kura basi wakajiandikisha. Lakini pia kuwahimiza wanaileje wote kwamba hata kama anafikiria kuwa mmoja wa viongozi hao, kwanza lazima awe mmoja wa watu watakaopiga kura, watu ambao wamejiandikisha. Kwa hiyo tunataka watu wote ikiwezekana tuandikishe 100% kwa watu wote wenye sifa za kujiandikisha. Na kwa nini tunawahimiza? Maendeleo yanaanzia kwenye vitongoji, yanakuja kwenye vijiji. Sasa ili tuweze kuwa na maendeleo mazuri tunahitaji uongozi na tunahitaji watu ambao ni viongozi makini, viongozi ambao wana uwezo, viongozi ambao tunaamini watakuwa tayari kutatua kero na changamoto za sisi wananchi. Na maendeleo yote yanayomgusa mwanavitongoji ni yale ambayo kimsingi yanatokana na serikali za mitaa, uongozi wetu. Tutakapokuwa na changamoto ya maji, huyo ndo atasema tufanye nini. Changamoto ya njia, huyo atasema tufanye nini. Tunataka kujenga shule, huyo atasema tufanye nini. Yaani kila tunachofikiria kukifanya ni lazima tupitishie kwa viongozi wetu ambao ndio wanaotusimamia ama ndio wanaotuongoza ama ndio wanaotuweka pamoja ili tuweze kuleta maendeleo yetu. Kwa hiyo nitoe rai na kuwahimiza wanaileje wote kwamba muda ni huu. Tuna siku ya 4 mwisho tarehe 20. Leo ni tarehe 14, kwa hiyo tuna siku kama 6 tu mbele za kujiandikisha. Nitoe rai kwa wanaileje wote, hima twende kwenye vituo vya kujiandikisha tukajiandikishe ili tutimize haki yetu ya kimsingi ya kuwa wamoja wa wale ambao ama tutatengeneza serikali ama tutashiriki kuichagua serikali ambayo tunaitaka kuanzia ngazi za vitongoji na ngazi za vijiji. Na muhimu sana katika uchaguzi tunaoendea tunahitaji sana kuwa na watu ambao ni makini, watu ambao wana uwezo, hao ndio tukawachague. Na bado tuendelee kuwahimiza akina mama ambao mara nyingi siku za nyuma walikuwa hawajitokezi mara kwa mara. Kuna kila sababu ya akina mama kuwa sehemu ya maamuzi katika serikali zetu za vitongoji na katika serikali zetu vijiji. Tumeona uwezo wao, tumeona jinsi wanavyofanya, na kina mama wasirudi nyuma. Leo tunapoongea tunaona kasi tunayokwenda nayo kimaendeleo katika taifa. Tuna jemedari wetu amiri jeshi mkuu ambaye ni mwanamama Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye tunaona anakimbiza maendeleo. Tunaona Ileje watu wanavyosifia Ileje inafunguka, Ileje inakwenda kasi, lakini aliyeshika usukani ni mwanamama. Mimi kama mbunge pia kwamba tunaona bungeni jinsi ambavyo Mheshimiwa Dkt. Tulia Ackson, spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyoendesha bunge, si la Tanzania tu, lakini ameaminika na dunia kuongoza maspika ama mabunge ya dunia nzima. Huyu ni mwanamama. Je, kwa nini wewe mwanamama usijitokeze ukawa mmoja wa viongozi? Na kwa mifano ya karibu, nimeongea Mheshimiwa Rais, nimeongea Mheshimiwa Spika, lakini bado katika wilaya yetu mama anaye mkuu wa wilaya yetu ni Mheshimiwa Farida Mgomi ambaye ni mwanamama. Mkurugenzi wetu ni dada yangu Kindamba ambaye ndo mkurugenzi wa halmashauri leo hata afisa tarafa wetu. Kwa hiyo tunaona kina mama jinsi ambavyo wameweza. Kwa hiyo hata kwenye vitongoji, kwenye vijiji, tunaamini wakiwa sehemu ya uongozi tutaendelea kupiga kasi. Kwa hiyo tusirudi nyuma, tukajiandikishe, muda ni huu, tusichelewe. Mwisho tarehe 20 tuwe tumejiandikisha, tarehe 27 mwezi wa 11 tukapige kura ama tukapigiwe kura. Nakushukuruni sana.